Leo hii tumepata mfano wa dada yetu, tangu ameanza tunamuona tena, nafikiri ndoto mwenyewe ameeleza, kumbe alikuwa ndoto yake kufika mbali sana, lakini alianza kwa kutoa huduma kwa jamii, akiwa anatamani kuona mabadiliko kwa wenzake waliomzunguka, akiwa anatamani kuona mabadiliko kwa wanawake wengine, kwa watoto na vitu vingine. Lakini leo tunaona mwanzo ule unaanza kuzungumzia sasa kwenye ngazi za kimataifa. Watu tumeshaitwa China, Tanzania wanawake. Mmesikia wapi hapa Dodoma? Leo unaona yaani hizi habari sisi tunapoongea wenzetu wanazitafsiri Kichina, leo tutafika habari zetu China kupitia Mama Pinda. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Nimefurahishwa sana pia na zawadi ambazo zinaenda kutolewa au zimetolewa siku ya leo. Kupitia Mama Pinda tumeona pia jeshi la magereza limepewa cherehani 10. Nafikiri mtu wa magereza alikuwa na furaha sana, lakini na mimi nimekuwa na furaha sana. Furaha yangu ni kwa sababu katika mipango ya kwetu ya mkoa kwa kushirikiana na jeshi la magereza tumesema hivi, hebu tuone, sababu kuna hadithi za wafungwa wengi wakimaliza wanatoka magereza wakirudi uraiani, watu hawawaamini, hawawapokei, sababu wanasema hawa bado ni wezi. Kwa hiyo nikikaa naye karibu huyu ataniibia tena, kwa sababu alishazoea kuwa mwizi. Lakini lengo la jeshi la magereza ni kuwarekebisha wale watu watoke kwenye wizi na wawe raia wema wenye ujuzi na wanaoweza kuwa na mchango kwenye maisha yao na kwa jamii. Kwa hiyo tulikaa na jeshi la magereza tukakubaliana, hebu tujaribu kutoa mfano kwa mkoa wa Dodoma. Watu wakitoka kwenye jeshi la magereza wakiwa kule ndani, watu wa maendeleo ya jamii waende kule kuwapa elimu ya kuunda makundi, ya kubadilika na vitu vingine. Jeshi la magereza wanawapa ujuzi. Tukitoka hapo, wakitoka nje waunganishwe vikundi vyao, waunganishwe na mikopo ya halmashauri ya 10%, wakopeshwe, wanunue vifaa, waende wakaanze ujuzi ule ambao wamejifunza. Sasa saa nyingine kumbe ukiwaza kitu Mungu anakiunganisha. Leo niliposikia magereza wanapewa cherehani 10, nikamtukuza Mungu kuwa hili jambo linataka kuanza kutokea lenyewe automatic. Nimemuuliza dada yangu Mama Pinda, huu mpango anaujua hata haujui, lakini na yeye akasukumwa kuwa hawa magereza wanahitaji kuguswa. Na sisi leo huku kama mkoa nikwambie kuwa tunaenda kuandika kumbukumbu. Katika mpango ule kuna jambo limeanza kutekelezeka kupitia Tunu Pinda Foundation, cherehani 10 zimepelekwa magereza. Kwa hiyo ukitokea kwenye taarifa zetu za mkoa usije ukashangaa hivi imekuwaje, hatukukuambia, lakini ghafla umeingia kwenye mipango yetu. Sasa wewe kwenye hatua ya utekelezaji tena wa ile mipango. Kwa hiyo nakupongeza sana. Ni imani yangu kupitia mashine hizi ulizonunua watapata ujuzi mzuri, lakini pia utawawezesha kuwa mafundi mahiri kwenda kufanya kazi hiyo baada ya kutoka kwenye marekebisho pale magereza. Lakini wanafunzi, wakina mama ambao mnapewa pia cherehani, cherehani hii ni kifaa ambacho ukikitumia vizuri utaondoa umaskini. Ukiamua uifungie nyumbani itakuwa ni pambo pale sebuleni, unawekea na vitu, si ndio?